Utawaona wanatumia chumvi ya upako, utaona wanatumia mafuta, utaona wanatumia maji, utaona wanatumia vitu vingine, vitambaa, utaona wanatumia vitu vingine ambavyo vinachukua nafasi ya jina la Yesu. Yaani mahali ambapo itakiwa itumike jina la Yesu, wao wanatumia maji. Tunatakiwa kuomba katika jina la Yesu, wala hatupaswi kutumia vitu. Ni kweli watakuja, watakufundisha, watakufunulia vitabu ambavyo wanataka watengeneze mazingira ya kukuaminisha kile kitu, ya kwamba kuhalalisha matumizi ya mafuta na maji ya upako, sijui na vitu vingine, vitambaa, chumvi, udongo, ya kwamba ni halali. Nataka nikwambie kwamba ni kweli vitu hivyo pale mwanzo katika Agano la Kale vilitumika, lakini sivyo jinsi ambavyo vinatumika leo. Leo vinatumika kihuni, sivyo ambavyo vilitolewa maelekezo. Kwa mfano mafuta yalitumika katika utaratibu maalum, especially ilikuwa ni kuweka watu wakfu katika kazi maalum, aidha katika kazi ya utumishi, ukuhani. Wakati mwingine ilitumika kuweka wakfu wafalme, ndivyo yalitumika mafuta. Hayakutumika katika uponyaji kama jinsi ambavyo yanatumika leo. Mimi nataka nikwambie, unayetumia maji ya upako, sijui chumvi, uliyevitumia hauko salama hata sasa hivi. Hata kama walikutabiria na matatizo yakaondoka, shida zikaondoka, baraka zikaondoka, mikosi ikatoka, lakini hata sasa hauko salama. Sasa utaona wao wamebase katika mambo ya mwili physically, vitu vinavyoonekana, wamejali mwili nje, lakini ndani, uponyaji wa ndani hawajali. Watakwambia, yani haijalishi uko namna gani, lakini utatabiriwa tu. Utashangaa nabii anaona mwaka wa kubarikiwa, anaona mwaka wa kuinuliwa, anaona mwaka wa kupandishwa viwango, cheo kinapanda, vitu vinapanda, si kitu gani, mafanikio ya nje, lakini ndani yako hata ukifa dakika hiyo hautamuona Mungu, unakwenda kuzimu moja kwa moja. Hicho hawaki. Yani wewe kuitwa mtumishi sio wewe kutumikiwa. Sasa leo manabii wengi utawaona wao sasa ni mabosi, ni mameneja, wanatumikiwa, wanaabudiwa, wanasujudiwa, wanapigiwa magoti, wanainamiwa, wanatukuzwa. Yani wao wamechukua nafasi ya Mungu. Wao sasa ndio Mungu sasa. Wanafanya kuwa ndiye Mungu. Yani watu hawamwogopi Mungu, ila wanawaogopa manabii. Hawahofu Mungu, wanawahofu watu. Wanawahofu watu. Nataka nikwambie ukweli ya kwamba ni kweli una shida, una matatizo, ungependa matatizo yaondoke, lakini dawa sio kukimbilia kwa manabii. Sio kila nabii unayemuona basi umkimbilie. Sio kila nabii unayemuona basi ni nabii wa Mungu. Sio kila mtume unayemuona ni mtume wa Mungu. Sio kila mtumishi unayemuona ana majina makubwa basi ni mtumishi wa kweli wa Mungu. Shalom, nakusalimu tena katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai. Mungu akubariki wewe ambaye unapata neema na nafasi ya kuendelea kufuatilia. Mungu akubariki hata wewe unayetoa muda wako pia hata kuomba kwa ajili ya huduma hii. Najua mpo, Mungu awabariki sana, Mungu awatunze. Sasa leo tunalo somo moja ambalo tutakalo kwenda kuliangalia, linasema roho ya mpinga Kristo ndani ya watumishi feki, watumishi wa Mungu lakini ni feki. Roho ya mpinga Kristo ndani ya watumishi feki, tukimaanisha mitume na manabii wa uongo na watumishi wengine feki, watumishi wengine mbalimbali lakini ni wa uongo. Ni watumishi wanakuja kwa sura ya mwana kondoo, lakini ndani wamebeba roho ya mpinga Kristo, wamebeba roho ya shetani ndani yao. Sasa ndio twende tukatazame jambo hili, kwa sababu tunajua kwamba tupo katika wakati wa mwisho, katika wakati ambao ulitabiriwa. Bwana Yesu alitabiri, manabii walitabiri, lakini pia hata mitume walilizungumzia jambo hili, walitabiri pia kwa habari ya nyakati za mwisho. Kwa hiyo hata sasa tunatambua kabisa kwamba tupo katika wakati wa mwisho. Kwa hiyo ni jambo jema sana, ni muhimu sana kupata kutambua nyakati na majira haya tulionayo, ili wakati tunapiga hatua kuendelea mbele tupate kujua kabisa ya kwamba tunatakiwa kuenenda namna gani mbele za Mungu, tunatakiwa kupigana vipi vita hivi vya kiroho ambavyo tuko navyo. Ni rahisi kusema vita vya kiroho, kupigana vita vya kiroho, lakini katika vitendo ni jambo ambalo linahitaji umakini mkubwa sana wa kiroho ili kupata kupigana na kuleta ushindi, kupata kumtumikia Mungu kwa matokeo. Basi twende tukapate kuomba kabla hatujapata kuendelea, ili Roho wa Mungu apate kutusaidia juu ya hiki ambacho tunakwenda kujifunza kwacho. Bwana Yesu mtakatifu, Mungu uliye juu, ninakukaribisha Bwana, ninakubariki na libariki jina lako. Ni siku nyingine tena ambayo Bwana Yesu umetupa tupate kukaa na kujifunza. E mtakatifu Mungu uliye Juu. Unasema ninyi mkikaa katika neno langu mtakuwa wanafunzi wangu kweli kweli. Nasi tumekaa e Bwana mbele zako tupate kujifunza, tupate kusikiliza e Mungu unakwenda kutufundisha lipi. Najitisha mbele za uso wako e Bwana kama mtumwa nisiyekuwa na faida, ili Bwana ukapate kunitumia sana mapenzi yako. Mungu wa mbingu na nchi, e Mfalme, namleta hata msikilizaji huyu na mtazamaji ambaye umempa neema ili upate kusema naye. Bwana Yesu Kristo, tunajitisha mbele za uso wako. Roho Mtakatifu kapate kududumia, Roho Mtakatifu kapate kusema na kila mmoja sawa sawa na mapenzi yako. Katika jina la Yesu Kristo, na nyamanzisha kila nguvu ovu, nguvu pingamizi, roho zozote za mashetani katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Namkemea roho mchafu, na mwapisha, na mpinga, uzibae masikio, uzifungae ufahamu na fikra, ninakuyeyusha katika jina la Yesu Kristo. Achia ufahamu wa kijana huyo, achia ufahamu wa mtoto huyo, achia ufahamu wa mzee huyo, achia ufahamu wa yeyote ambaye Mungu amekusudia kusema naye katika utukufu wako. Ndivyo Roho Mtakatifu karibu sasa ukapata kujaa, ukapata kutamalaki na kutufunika sasa mapenzi yako e Bwana. Niongoze Roho Mtakatifu sasa mapenzi yako katika jina lako Yesu Kristo. Amen. Basi karibu tuendelee ya kwamba roho ya mpinga Kristo ndani ya watumishi feki. Kwa nini nimesema roho ya mpinga Kristo ndani ya watumishi feki? Hawa ni watumishi ambao wanakuja kwa sura ya utumishi, wamebeba Biblia, ni watu wa Bwana Yesu asifiwe, ni watu ambao wanakuja kama kondoo, lakini ndani yao ni mbwa mwitu wakali. Ndicho kitu ambacho tutabezi kukiangalia zaidi. Tukisoma waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 2 mstari wa 18, Biblia inasema, watoto ni wakati wa mwisho, na kama mlivyosikia kwamba mpinga Kristo yuaja, hata sasa wapinga Kristo wengi wamekwisha kuwapo. Kwa sababu hiyo twajua ya kuwa ni wakati wa mwisho, ya kwamba kama mlivyokwisha kusikia kwamba mpinga Kristo yuaja, lakini hata sasa wapinga Kristo wamekwisha kuwapo. Kumbe hawa watu walikuwa wamefundishwa ya kwamba kuna wakati ambapo mpinga Kristo atakuja. Kwa lugha nyingine ametamkwa kama asi, yani mtu wa kuasi, mtu wa kuasi, mpinga Kristo, antichrist. Kwa hiyo huyo atakuwa, walikuwa wamekwisha kufundishwa kwamba atakuja. Kumbe hata sisi tunafahamu ya kwamba huyo mpinga Kristo atakuja, lakini anasema ingawa yeye hajafunuliwa moja kwa moja, lakini wako wapinga Kristo. Ile roho ya mpinga Kristo inatenda kazi hata sasa. Inatenda kazi kwa namna gani hiyo roho ya mpinga Kristo? Pengine hata wewe umekwisha kusikia sana kwa habari ya mpinga Kristo, manabii wa uongo, pengine unajaribu hata kubuni, kugesi, labda huyu, labda huyu. Lakini sasa hebu tuende tukatazame kwa kina, tupate kujua sifa zao hawa wapinga Kristo ambao wametamkwa hapa kwamba kumbe hata sasa wapinga Kristo wako hata sasa hivi. Je, wapo katika sura gani? Je, tutawatambuaje? Tutawajuaje? Tutajuaje kwamba huyu ni mpinga Kristo? Tutajuaje huyu ni mtumishi wa Mungu, ni mtumishi amejipa jina la mtumishi wa Mungu na watu wanamuita mtumishi wa Mungu, lakini ndani yake amebeba roho ya mpinga Kristo? Tutapata kujua mafundisho yao yakoje. Je, matunda yao yakoje? Tutapata kujifunza mbele ya safari. Lakini hapa tumepewa msingi kwamba kumbe roho ya mpinga Kristo au wapinga Kristo, manabii wa uongo, mitume wamekwisha kutokea. Tukisoma hapa hiyo hiyo waraka wa Yohana sura ya 4 mstari wa kwanza, waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 4 na mstari wa kwanza, Biblia inasema, wapenzi, msiamini kila roho, bali zijaribuni hizo roho kwamba zimetokana na Mungu, kwa sababu manabii wa uongo wengi wametokea duniani. Ya kwamba msiziamini kila roho, wapenzi, msiziamini kila roho, bali zijaribuni kwanza hizo roho. Je, zatokana na Mungu? Mtumishi wa Mungu, kuna watu wameaminishwa, yani ili mradi mtu amekuja anajiita mimi ni nabii, kwa sababu alimtabiria jambo fulani likapata kutokea, basi anamwamini moja kwa moja pasipo kuipima hiyo roho ya kwamba je, hiyo roho inatokana na Mungu au la. Kwa sababu tukisoma pia katika kitabu cha Wakorinto wa pili sura ya 11 na mstari wa 14, basi wala si ajabu, maana shetani mwenyewe hujigeuza awe mfano wa malaika wa nuru. Kwa hiyo kumbe hata shetani naye ana uwezo wa kujigeuza kuwa kama malaika wa nuru, akavaa uhusika wa malaika, akaja anatumia jina la Bwana Yesu asifiwe, akaja akakutabiria shida zako, akaja akakutabiria jambo fulani fulani, akwambia mambo fulani fulani, yakatokea kama jinsi kabisa ilivyo, na asikosee hata jambo, na akasoma hata maandiko matakatifu, akatumia hii Biblia kukufundisha, akakupa na mifano, kila kitu, ukapata kuamini moja kwa moja. Lakini anasema kwamba wapenzi, msiamini kila roho, bali zichunguzeni, zijaribuni hizo roho ya kwamba zinatokana na Mungu. Sasa kuna hii jambo ambalo limekuwepo ya kwamba watu wanasema usimguse masihi wa Bwana, utapigwa na Mungu, masihi wa Bwana. Sikiliza, kupima roho sio dhambi. Sio dhambi kuijaribu roho, kuipima roho ya kwamba je, huu unabii umetoka kwa Mungu? Je, huyu nabii ni wa kweli? Kumuuliza Mungu, yeye kukwambia kwamba mimi ni nabii sio tatizo wala sio shida. Yeye kuanzisha kanisa sio shida, lakini shida ni wewe. Je, ile roho umeihakikisha ni roho ya Mungu? Na tutapata kujua kwamba je, tutazijaribuje hizi roho? Hebu tusome Mathayo sura ya 24 mstari wa 24. Mathayo sura ya 24 na mstari wa 24. Biblia inasema, kwa maana watatokea makristo wa uongo na manabii wa uongo, nao watatoa ishara kubwa na maajabu, wapate kuwapoteza kama yamkini hata walio wateule. Huyu ni Bwana Yesu aliliona, alitabiri jambo hili ya kwamba wakati wa mwisho watatokea makristo wa uongo na manabii wengi wa uongo, nao watatoa ishara kubwa na maajabu, wapate kuwapoteza yamkini hata walio wateule. Kwa hiyo kumbe wako makristo wa uongo wametabiriwa kwamba watatokea makristo wa uongo, watatoa ishara kubwa na maajabu, wapate lengo nini? Wapate kuwadanganya, wapate kuwapoteza hata makristo wa uongo. Huu ni mpango wa shetani, ni mkakati kabisa wa adui, ya kwamba na lengo la shetani kuleta manabii wa uongo, manabii feki, mitume feki, wachungaji feki na wainjilisti feki. Yaani lengo lake kubwa ni kuhakikisha kwamba anawavuruga watu, anawachanganya watu, wale watumishi wa kweli wanachanganyikiwa, wanashindwa kuelewa ya kwamba tumfuate nani sasa, tumfuate nani sasa, nani ni wa kweli? Maana huyu anasema hiki, huyu anasema, lakini nitakuonyesha jinsi gani ambavyo utaweza kuwatambua. Mathayo sura ya 7 na mstari wa 16. Mathayo sura ya 7 na mstari wa 16. Biblia inasema, tuanze 15. Jihadharini na manabii wa uongo, watu wanaowajia wamevaa mavazi ya kondoo, walakini kwa ndani ni mbwa mwitu wakali. Mpendwa, manabii wa uongo hawajaandikwa majina migongoni mwao. Hawatakuja na chata, hawatakuja wanajitangaza kwamba mimi nabii wa uongo, wala hawana alama ya kwamba kwenye paji la uso wameandikwa huyu nabii wa uongo, wameandikwa huyu ni mtumishi wa uongo. No, wanakuja kwa jina la Yesu. Tusome hapa, turudi Mathayo 24 na mstari wa 4. Mathayo 24 mstari wa 4 nasema hivi: Yesu akajibu akawaambia, angalieni mtu asiwadanganye, kwa sababu wengi watakuja kwa jina langu wakisema mimi ni Kristo, nao watadanganya wengi. Wengi watakuja kwa jina langu wakisema mimi ni Kristo, nao watadanganya wengi. Hawatakuja kwa jina la shetani au watakuja kwa jina jingine, no. Wanakuja wanatumia jina la Yesu, wamebeba Biblia hii, wanatoa ishara, wameshikilia Biblia hii, wanataja jina la Yesu, wanafundisha mafundisho, lakini ndani yao wamebeba roho ya mpinga Kristo. Kwa hiyo hawatakuja sijui wana mapembe, hawatakuja sijui wana miondoko fulani, hawatakuja sijui namna gani, no. Wanakuja vivi hivi kama watumishi wa Mungu. Watafungua makanisa na watu watajaa, watatoa ishara, watafanya maajabu, watafanya haya na yale, watafundisha hivi na vile, lakini ndani yao wamebeba roho ya mpinga Kristo. Na wengine wao ni humo humo ulimo unamwabudu au hao unaoabudu humo ndani ya kanisa, makanisa hayo, wengine wao ni manabii wa uongo, ni mitume wa uongo, humo humo ulimo. Sasa nataka nikuonyeshe Matunda yao, ya kwamba tutawatambuaje. Nataka nikupe mitazamo fulani, nataka nikupe njia fulani chache ambazo kwazo utapata kujua hawa ni manabii wa uongo. Tukisoma Mathayo 7:16 anasema, Mathayo 7:16 anasema, jihadharini na manabii 16, mtawatambua kwa matunda yao. Je, watu huchuma zabibu katika miiba au tini katika mibaruti? Vivyo hivyo kila mti mwema huzaa matunda mazuri na mti mwovu huzaa matunda mabaya. Mti mwema hawezi kuzaa matunda mabaya, wala mti mwovu kuzaa matunda mazuri. Huyu ni Yesu alikuwa anajaribu kuwatazamisha kwamba licha ya manabii wa uongo watatokea, licha ya makristo wa uongo watatokea, mitume wa uongo watatokea, na watumishi mbalimbali feki watakuja, ingawa watakuja kwa jina langu wakisema mimi ni Kristo, lakini anawaambia mtawatambua kwa matunda yao. Na mimi nataka nikuonyeshe matunda yao ambayo kwayo ukiyaona hayo utambue kabisa moja kwa moja huyo ni Kristo wa uongo, huyo ni mnabii wa uongo, hata kama amekutabiria mambo yakawa, hata kama amekutabiria mambo yakatokea. Ngoja nikuonyeshe kitabu cha Kumbukumbu sura ya kwanza, sura ya 13. Kumbukumbu 13 na mstari wa kwanza, Biblia inasema, kukizuka kati yako nabii au mwotaji wa ndoto, akikutolea ishara na ajabu au ajabu, ikatukia hiyo ishara au hiyo ajabu aliyokuambia, akisema, na tuifuate miungu mingine usiyoijua, tuitumikie hiyo, wewe usiyasikilize maneno ya nabii yule au yule mwotaji wa ndoto, kwa kuwa Bwana Mungu wenu yu awajaribu apate kujua kwamba mwampenda Bwana Mungu wenu kwa mioyo yenu yote na roho zenu zote. Kwa hiyo akitokea kati yenu nabii au mwotaji au sijui mtume au mtumishi yeyote akakutabiria mambo mbalimbali nao yakatokea vivyo hivyo, lakini amesema kwamba akisema na tuifuate miungu mingine, maana yake tuifuate miungu mingine, maana yake atatoa mafundisho ambayo sio ya Mungu. Maana yake atakuruhusu tu katika kufuata miungu mingine, mambo mengine mengine ambayo hayakujengi katika utakatifu, hayakujengi katika maelekezo ya Mungu, hayakujengi katika mapenzi ya Mungu. Maana yake huyo atakuwa nabii wa uongo. Anasema msizifuate, hata kama amewatabiria mambo yakawa yakatokea, anasema msimfuate. Kwa hiyo jambo la kwanza ambalo utamtambua nabii wa uongo, jambo la kwanza ni hawafundishi utakatifu. Manabii wa uongo, jambo la kwanza utawajua kwa hawafundishi utakatifu. Manake wao pasenti kubwa watakufundisha mambo mengine mengine, lakini yako mambo kwa habari ya utakatifu hawatakufundisha. Manake wataruhusu tu wewe uingie ndani mwao, kwenye majumba yao, kwenye makanisa yao, kwenye makalo yao, watakuruhusu tu uingie. Hawatakwambia hiki ni dhambi, hawatakwambia hili ni dhambi, hawatakwambia hili ni dhambi, utaingia tu. Utaingia tu. Utaingia tu, umekaa kipepo pepo, wao hawatajali hicho. Wao watakufundisha tu mambo mengine, watakufundisha mambo mengine nitakayo kuzidi kukwambia. Jambo la pili, wana mbadala wa majina wa jina la Yesu, wana mbadala wa jina la Yesu. Hilo ni jambo la pili. Manake wana mbadala wa jina la Yesu, manake kuna jina jingine. Ingawa wanalitaja jina la Yesu, lakini watatumia vitu vingine kama mbadala wa jina la Yesu. Marko sura ya 16 na mstari wa 17 inasema, na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio, kwa jina langu watatoa pepo, kwa jina langu watatoa pepo, watasema kwa lugha mpya, watashika nyoka, hata wakinywa kitu cha kufisha hakitawadhuru kabisa, wataweka mikono yao juu ya wagonjwa nao watapata afya. Kwamba kwa jina langu watatoa pepo, watasema kwa lugha mpya, hata kama wakinywa kitu cha kufisha hakitawadhuru, wataweka mikono yao juu ya wagonjwa nao watapona na watapata afya. Lakini kwa nini? Kwa jina langu, kwa jina la Yesu Kristo. Matendo sura ya 4 na mstari wa 12. Matendo sura ya 4 na mstari wa 12, Biblia inasema, wala hakuna wokovu katika mwingine awaye yote, kwa maana hapana jina jingine chini ya mbingu walilopewa wanadamu litupasalo sisi kuokolewa kwalo.
Kwa hiyo kumbe tumepewa jina moja la Yesu Kristo, wala hapana wokovu katika jina jingine ila jina la Yesu. Katika hilo wanadamu wote wamepewa kuokolewa. Lakini pia katika Marko sura ya 16:17 anasema kwa jina langu watatoa pepo. Kwa jina langu watatoa pepo, watasema kwa lugha mpya, hata kama kile kitu cha kufisha hakitawadhuru kabisa. Maana yake sasa hawa manabii wa uongo wana mbinu moja ambayo ni mbadala wa jina la Yesu. Utawaona wanatumia chumvi ya upako, utaona wanatumia mafuta, utaona wanatumia maji, utaona wanatumia vitu vingine, vitambaa, utaona wanatumia vitu vingine ambavyo vinachukua nafasi ya jina la Yesu. Yaani mahali ambapo itakiwa itumike jina la Yesu, wao wanatumia maji. Sasa kwa nini wanatumia maji? Maji hayo, je, unajua yanatoka wapi hayo maji? Jambo la kwanza ni kuondoa ule uhalisia wa jina, maelekezo ya jinsi ya kulitumia jina la Yesu, kwa sababu Yesu amesema kwa jina hilo tutafanya yote yote. Anasema nimekabidhiwa, Yesu anasema nimekabidhiwa vitu vyote mbinguni na duniani. Unaona, anataka tutumie hilo jina la Yesu. Ametoa maelekezo, kila kitu kifanyike katika jina la Yesu. Tunapokuwa tunaomba tuombe katika jina la Yesu. Tunapokuwa tunahitaji sijui msaada, tunahitaji uponyaji, tunahitaji jambo lolote, mambo yamekuwa magumu, tunatakiwa kuomba katika jina la Yesu, wala hatupaswi kutumia vitu. Ni kweli watakuja watakufundisha, watakufunulia vitabu ambavyo wanataka watengeneze mazingira ya kukuaminisha kile kitu, ya kwamba kuhalalisha matumizi ya mafuta na maji ya upako, sijui na vitu vingine, vitambaa, chumvi, udongo, ya kwamba ni halali. Nataka nikwambie kwamba ni kweli vitu hivyo pale mwanzo katika Agano la Kale vilitumika, lakini sivyo jinsi ambavyo vinatumika leo. Leo vinatumika kihuni, sivyo ambavyo vilitolewa maelekezo. Kwa mfano mafuta yalitumika katika utaratibu maalum, especially ilikuwa ni kuweka watu wakfu katika kazi maalum, aidha katika kazi ya utumishi, ukuhani. Wakati mwingine yalitumika kuweka wakfu wafalme, ndivyo yalitumika mafuta. Hayakutumika katika uponyaji kama jinsi ambavyo yanatumika leo. Kwa hiyo wanatumia hayo maandiko kuleta ili kuhalalisha ya kwamba matumizi ya mafuta, maji ya upako, sijui na chumvi na mafuta na visabuni na vitu vingine vyote, vitakataka vyote na makorokoro hayo vinahalalishwa kupitia maandiko, lakini ndani yake vimebeba uovu. Tumesoma maandiko ambapo yanatuonyesha jinsi gani tunapaswa kuishi. Tunapaswa kuishi katika jina la Yesu. Sasa watu wanapewa mafuta, chumvi, maji ya upako na vitu vingine, wanafanywa kuwa watumwa. Yaani badala ya kutumia jina la Yesu wanapokuwa majumbani kwao, badala ya waombe katika jina la Yesu, wanatumia mafuta. Maanake hakuna tena kuomba. Yesu anasema kesheni mkiomba kila wakati. Sasa badala yake hawakeshi tena katika kuomba, bali tatizo linapokuwa limewajia, wanatumia maji, wanatumia mafuta, wanatumia chumvi, wanatumia vitambaa, wanatumia vitu vingine, makorokoro na matakataka kila kibao. Hayo ndio wanayatumia, kinyume kabisa na maelekezo ya Mungu. Kwa hiyo hawa watu mitume wa uongo na manabii wa uongo utawaona jinsi ambavyo wanatumia. Kwa hiyo wanatumia jina mbadala, wameweka mbadala. Ingawa watasimama na kufundisha, lakini saa ya application ya jina la Yesu wanatia vitu vingine. Na mimi nataka nikwambie, unayetumia maji ya upako, sijui chumvi, uliyevitumia hauko salama hata sasa hivi. Hata kama walikutabilia na matatizo yakaondoka, shida zikaondoka, baraka zikaondoka, mikosi ikatoka, lakini hata sasa hauko salama. Dawa ni moja tu, kurudi magotini pa Bwana, kuomba toba na rehema na kuomba utakaso na kufuta, kwa sababu unapotumia vile vitu vyao viambata, vile viambata vya kuzimu vimetengenezwa kuzimu special kabisa, na kila anayevitumia jina lake linakuwa limeandikwa katika ufalme wa giza. Kwa hiyo kama ukivitumia, maana yake jina lako limekwisha kuandikwa katika vitabu vya kuzimu, jina lako lipo katika listi ya shetani. Sasa dawa ni kuomba toba na rehema na unyenyekevu mbele za Mungu, ndipo yaweza kuondoka. Kwa hiyo hauko salama, kwa sababu hiyo ni nguvu ovu ya shetani ndani yake. Kwa hiyo jambo la pili, wanatumia mbadala. Wana mafuta, chumvi na vitu kama hivyo. Lakini jambo la pili, mafundisho yao yanalenga zaidi mafanikio ya mwilini na sio mafanikio ya rohoni. Mafundisho yao utaona yamebezi: pokea magari, pokea majumba, pokea mke, pokea mme. Viwango vinaongezeka, unapandishwa viwango, mwaka wa kuinuliwa, mwaka wa kubarikiwa, mwaka wa kuongezewa, mwaka wanatabiri vitu vya mafanikio ya mwilini. Wakati katika Mathayo sura 7, katika Mathayo sura 6 anasema kwamba tafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake yote, na mengine yote mtapata kuzidishiwa.
mtapata kuzidishiwa. Wacha tusome sura ya 6 mstari wa 25. Mathayo inasema, kwa sababu hiyo nawaambieni, msisumbukie maisha yenu, mle nini au mnywe nini, wala miili yenu mvae nini. Maisha je, si zaidi ya chakula, na mwili zaidi ya mavazi? Sasa utaona wao wamebase katika mambo ya mwili, physically, vitu vinavyoonekana. Wamejali mwili nje, lakini ndani, uponyaji wa ndani hawajali. Watakwambia, yani haijalishi uko namna gani, lakini utatabiriwa tu. Utashangaa nabii anaona mwaka wa kubarikiwa, anaona mwaka wa kuinuliwa, anaona mwaka wa kupandishwa viwango, cheo kinapanda, vitu vinapanda, si kitu gani, mafanikio ya nje, lakini ndani yako hata ukifa dakika hiyo hautamuona Mungu, unakwenda kuzimu moja kwa moja. Hicho hawakiangalii. Lakini ametuonya katika Kumbukumbu 13 sura ya kwanza ya kwamba akizuka nabii akakutabiria vitu hivi vikapata kutokea, na akakwambia tutumikie miungu mingine tusiyoijua, usiambatane naye. Kwa hiyo sasa hao watu wanakuwa wamebezi zaidi mwilini. Tukisoma Luka 12 na mstari wa 15, Luka 12 mstari wa 15, Biblia inasema, akawaambia, angalieni, jilindeni na choyo, maana uzima wa mtu haumo katika wingi wa vitu vyake alivyo navyo. Jilindeni na choyo, maana uzima wa mtu haumo katika wingi wa vitu alivyo navyo. Mahali pengine katika maandiko anasema kwamba mtu atafaidiwa nini akiupata ulimwengu wote na kupata hasara ya nafsi yake? Mtu atafaidiwa nini akipata ulimwengu wote na kupata hasara ya nafsi yake? Lakini huku tumeambiwa katika Luka tumeambiwa kwamba jilindeni na choyo, jilindeni na choyo, maana wingi wa vitu, uzima wa mtu haumo katika wingi wa vitu alivyo navyo. Lakini pia ameeleza katika Mathayo sura ya 6 ya kwamba utafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, na vitu vingine vyote mtazidishiwa. Waangalieni ndege wa angani, hawapandi, hawavuni, lakini Mungu huwalisha, Mungu huwavika. Lakini je, uzima wa mtu si bora? Roho ya mtu si bora kuliko hayo mnayohangaikia? Sasa manabii wa uongo hawatakwambia habari ya dhambi yako. Hawatakwambia acha uzinzi. Watakwambia mwanamke tu vaa suruali haina shida. Watakwambia tu njoo tu utakavyotaka wewe. Hawaangalii, hawatakemea dhambi yoyote. Hawatakwambia rushwa ni dhambi. Hawatakwambia, watakwambia tu wewe njoo tu, utatabiriwa tu. Watakuhubiri mambo laini laini, watakutabiria mambo laini laini yasiyokuchukiza wewe. Hawatagusa mambo ya maisha yako, hawatakwambia. Ndivyo walivyo manabii wa uongo. Kwa hiyo hawataangalia uponyaji wa roho, bali zaidi watajikita katika vitu vya mwilini. Lakini jambo la nne, utawatambuaje? Wanatumia maandiko kuhalalisha dhambi. Nikaona nabii mmoja anahalalisha kwamba kuchora tattoo sio shida, yani kuchora tattoo, akasoma andiko fulani, akasoma kwa Kiswahili, meaning yake hakuipata, akatumia lugha ya Kiingereza, kitabu Biblia ya Kiingereza, anasema akawa amehalalisha kitu fulani, yani akakihalalisha kwamba kuchora tattoo sio dhambi, lakini akasema hiyo ni lugha ya Kiingereza ya tafsiri ya mtu fulani, yani mwandishi fulani. Kumbe hata hiyo tafsiri yake aliyoitengeneza sio tafsiri ya Biblia hii, maana kuna Biblia ya kwake nyingine, kuna tafsiri yake nyingine. Nataka nikuonye kwamba hii Biblia kuna mpango, ni mpango wa shetani kuja kubadilisha hata hii Biblia ibadilishwe, ibadilishwe ili tu wapate kuondoa baadhi ya vitu, wapate kupachika baadhi ya vitu ambavyo vitakuwa na manufaa yao. Kwa hiyo watahalalisha vitu viovu kutumia hata maandiko. Lakini kitu cha tano, utawaona si watumishi tena, bali wanatumikiwa, wanatukuzwa, wengine hata kuabudiwa. Mathayo sura ya 23 na mstari wa 11. Mathayo 23 mstari wa 11. Biblia inasema, naye aliye mkubwa wenu atakuwa mtumishi wenu, na yeyote atakayejikweza atadhiliwa, na yeyote atakayejidhili atakwezwa. Atakayetaka kuwa mkubwa na awe mdogo, atakayetaka kuwa mkubwa kuwa mtumishi basi atatumika. Yaani wewe kuitwa mtumishi sio wewe kutumikiwa. Sasa leo manabii wengi utawaona wao sasa ni mabosi, ni mameneja, wanatumikiwa, wanaabudiwa, wanasujudiwa, Wanapigiwa magoti, wanainamiwa, wanatukuzwa. Yaani wao wamechukua nafasi ya Mungu. Wao sasa ndio Mungu sasa. Wanafanya kuwa ndiye Mungu. Yaani watu hawamwogopi Mungu ila wanawaogopa manabii. Hawahofu Mungu, wanawahofu watu. Wanawahofu watu. Na Biblia inasema kwamba watu wanaowajia wamevaa ngozi ya kondoo lakini ndani ni mbwa mwitu. Ni manabii wa uongo. Kwa hiyo kumbe ni watu, sio kwamba watakuja sijui no, ni watu, ni watu. Mpinga Kristo, wapinga Kristo ni watu, wamejivika ngozi ya kondoo lakini ni watu. Mtumishi wa Mungu, nataka nikwambie ukweli ya kwamba ni kweli una shida, una matatizo, ungependa matatizo yaondoke, lakini dawa sio kukimbilia kwa manabii. Sio kila nabii unayemuona basi umkimbilie. Sio kila nabii unayemuona basi ni nabii wa Mungu. Sio kila mtume unayemuona ni mtume wa Mungu. Sio kila mtumishi unayemuona ana majina makubwa basi ni mtumishi wa kweli wa Mungu. Maandiko yamezungumza ya kwamba zijaribuni hizo roho, ya kwamba je, ni roho zinatokana na Bwana? Kwa sababu makristo wengi wa uongo wamekwisha kutokea. Yesu akasema kwamba watakuja kwa jina langu wakisema mimi ni Kristo, nao watadanganya wengi. Tunaona leo watu jinsi wamedanganyika. Tunaona jinsi watu ambao wanakanyagana kwenda kukanyaga mafuta, wanakanyagana, wanauana, waende kupokea mafuta ya upako, wanakanyagana, wanaangukiana. Watu sasa hawamtegemei Mungu, bali wanategemea vitu. Mtu hatembei na Biblia, ila anatembea na maji, anatembea na udongo, anatembea na chumvi, analishwa vitu vitakataka, analishwa vitu vichafu. Nataka nikwambie hauko salama. Hauko salama. Hauko salama. Zijaribuni hizo roho. Ingia mbele za Mungu, umwambie Mungu, umuulize Mungu, je, huyu ni nabii wa kweli? Tatizo hata utamuuliza nani, unamuulizaje Mungu? Mungu mwenyewe humwamini. Umekataa kweli yake na kutaka kukimbilia kutabiriwa. Unakimbia tu ili mradi matatizo yako yapate kuisha, lakini hauangalii roho yako iko namna gani. Nakwambia tena, hao manabii wasiokuambia kweli ya Mungu, maandiko yanasema kwamba mtakuwa watakatifu kama mimi nilivyo mtakatifu. Lakini leo utaona manabii hawakwambii habari za utakatifu, hawakazii utakatifu, hawakemei dhambi. Wanasema tu acha dhambi, lakini hawakwambii dhambi ipi. Lakini sikiliza, mtumishi wa kweli atakwambia iliyo kweli, atakwambia iliyo kweli, ataichambua dhambi yako ni hii, acha dhambi hii, atakuonya, atakwambia utumiaji wa majira ni dhambi, atakwambia moja kwa moja. Ni mtumishi wa Mungu, si nabii, ni mnyenyekevu. Leo watumishi sio wanyenyekevu, wanajiita manabii, wanajiita mitume, lakini sio wanyenyekevu. Hawana unyenyekevu ndani yao. Wamejifanya kuwa wao ndio Mungu, wanataka watukuzwe, wanataka waabudiwe. Nataka nikwambie mtumishi wa Mungu, hauko salama. Jambo ni moja tu, kurudi mbele za Mungu kwa toba sana. Kwa toba sana. Leo manabii hawafundishi toba, hawafundishi toba, hawafundishi unyenyekevu, hawafundishi. Wanajali tu ubarikiwe, wanajali tu mafanikio ya nje, mafanikio ya mwili. Hauko salama. Na Mungu akubariki. Bwana Yesu, nakubariki mtakatifu, Mwokozi mwema. Utukufu na heshima vikuendee wewe. Ninakushukuru kwa haya ambayo Mungu umenipa kusema tena. Katika jina la Yesu, utukufu na heshima ni za kwako. Mimi nipungue, wewe upate kuongezeka. Bwana Yesu, endelea kusema na watumishi wako na kumfundisha sawa sawa na mapenzi yako na jinsi ambavyo umekusudia. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, yule roho mpingamizi, adui mharibifu na mkemea katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Utukufu ni wako na heshima ni zako katika jina la Yesu ali hai. Amen.